Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Bwana, takriban inchi 3 zimetumika kutoka kwenye macho mpaka kwenye mdomo, huku mchakato rasmi wa hewa kuchakata pumzi kupitia kwenye kiwanda cha sauti, nikimaanisha koo, tayari kukufikia kokote ambako upo. Nyuma ya kipaza mimi naitwa D Star, lakini pia nyuma ya kitakatifu cha picha yupo mtu mzima, mtu mbali anafahamika kama Adante, ndo amesimamia huu mchongo wa mimi kuonekana niking'aa kutoka pande hizi ambako mimi nipo. Bwana, nikwambie tu leo hii niko kipande fulani hivi cha mlimani, nikimaanisha Mount kama sijakosea sana kwa lugha ya wenzetu, na nimeenda kupiga story na mshikaji, ni mwanafunzi mtoto mdogo fulani hivi ambaye tunazungumzana kuhusiana na hustle zake za muziki. Tumeshaona wasanii kibao wakihaso kupitia kwenye muziki, lakini sasa tukajue kadha wa kadha. Unajua kwa sababu gani tuko mlimani? Kwa nini yuko mlimani? Basi fresh stick hapo hapo bana. Unaweza ukatufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunatumia kama OSTV TZ, Instagram, Facebook na Twitter, lakini usisahau kutufollow kupitia YouTube channel yetu, tunatumia kama OSTV Tanzania. Bwana Fresh, tuko sawa, kiwango ambacho kinahitajika nikimaanisha kiwango cha grade A, na tuko na msanii kutoka pande za Dodoma na tuko tayari kupiga naye story. Bwana, mambo vipi?
Aisee, kwema kaka.
Kwanza kabisa wewe wanakuita nani?
Ya, mimi nafahamika kama Emmanuel Joseph, lakini kwa jina la kisanii natumia Joel.
Joel ina maana ya Kidani. Kwa nini Kidani?
Ni jina tu blaza, yani ile unaweza ukatafuta jina lipi ufahamike kivipi, ni kama hivyo tu, ni jina tu la kawaida kama nilivyoitiwa Emmanuel.
Sawa, lakini hebu tuambie kwanza historia yako iko vipi? Unasoma, umemaliza shule, muziki wako ulianza vipi? Nataka kufahamu hilo kwanza.
Hapana blaza. Kihistoria bado mimi nasoma kwa sasa.
Uko form ngapi? Au uko darasa la ngapi? Ama uko chuo ama uko wapi?
Mimi nipo form 3.
Uko sekondari. Yo, tuko na mshikaji fulani hivi mchanga sana kwenye game ya muziki, lakini pia ni mwanafunzi. So tumsikilize kwanza. Watanzania wengi wanakutazama pale kupitia OSTV sasa hivi. Hebu onesha kile kitu ambacho kwamba waamini kwamba niko na mtu fulani, kwamba huyu ni mwanafunzi lakini pia ni msanii. Hebu show huyu.
Bwana, mimi naitwa Joel Joseph hapa toka Dom pande za Michese. Ya, kama kiskuli nipo hapo hivi Mkonze Sekondari. Ni rahisi kukusifu wakati wa mazuri, ni rahisi kukushukuru yanapotokea mema, ila ni ngumu kuamini kuwa hata na magumu nayo Mungu umeyaruhusu kwa kuniwazia mema. Umeruhusu mazuri nifurahi, tena nikushukuru, na mabaya ili niwe hodari, na kisha nikusifu mbele umeniwekea fahali. Hayo ni ya muda tu, macho yangu yatazama mbali kuliko utukufu. Sema yote mema, yote mema, hata magumu yana sababu, yote mema.
Yo, umetisha sana, kizazi imekaa kinoma noma. Hebu tuambie kwanza, wewe unafanya aina gani ya muziki?
Mimi kaka naimba gospel.
Unaimba gospel. Na huu muziki tumeona huu muziki ni wa Joel. Wewe hauna ngoma yoyote ambayo umewahi kuitoa mpaka sasa hivi?
Ngoma nazo ambazo nimetoa zipo.
Una ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Na ngoma mbili tu.
Una ngoma mbili. Sawa. Hebu turudi kwenye uhalisia sasa wa maisha halisi. Umetuambia kwamba uko form 3 unasoma kidato cha 3 unamaanisha. Wazazi upande inamaanisha baba na mama, wao walikuruhusu au wana asilimia ngapi katika kusupport wewe kufanya muziki wako?
Ya, katika kunisapoti, unajua mzazi anahitaji kwanza ufike eneo fulani, sawa? Kwa wazazi sasa hivi sawa wanakubali mimi naimba, lakini kitu kikubwa ambacho wananishauri nisome kwanza. Ni hivyo, nashauriwa nisome, afu mambo mengine haya mambo wanasema yapo nitayakuta. Kwa kikubwa nisome kwanza from now.
Maisha halisi ya Kitanzania, wazazi wamekuwa wakitia sana nguvu kwa watoto wao kusoma kuliko kusapoti vipaji. Sawa. Nataka nifahamu hizo ngoma mbili, na tunafahamu kwamba wewe ni mwanafunzi. Ilikuwaje ukazitoa? Ulifanya for free studio ama nani alikusapoti kwenye kutoa hizo ngoma?
Amna, hapo kunisapoti ni wazazi walinisapoti katika hizo ngoma.
Mzazi yupi ambaye anakupusha, wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Mama vipi?
Mama. Mama pia ananisapoti kwa vitu vingi. Unajua sio tu support useme kwamba support unasapotiwa labda tu ni kifedha, maombi nayo pia ni support. Maana bila maombi huwezi ukafika mahali yoyote. Wazazi wananisapoti kama hivyo nini kwa maombi, wananisapoti pia kwa kifedha kama hivyo, maana huwezi ukaingia studio bila fedha.
Au umezungumza kwamba wazazi ndio watu ambao walikwambia ukasome kwanza, then ukimaliza mziki utafuata. Hebu tuambie, wakati unarekodi hizo ngoma mbili mpaka kufikia ngoma mbili, walikuruhusu wenyewe kwa moyo mmoja au ni kitu gani kilifanyika mpaka kufika wewe studio?
Unajua kuna kipindi ambacho nilikuwa nasoma, kipindi bado nipo form 2. Unajua form 2 ni darasa la mitihani. So unatakiwa ukaze kwanza pale vile form 2 ili ukipita pale na wanasema darasa zuri sawa la kujiandaa ni form 3. Lakini ilivyofika form 3 nikapata kidogo nafasi, kidogo nikawa nikimuelekeza mzazi kuhusiana na masuala ya kurekodi, ananielewa. Kwa hiyo nikawa napata chance kama hivyo.
Okay, hebu tupe ukweli halisi kwamba uliwezaje kugundua kwamba una kipaji cha kuimba? Nani alikusanua kwamba una kipaji cha kuimba au ilitokeaje ukagundua kwamba una kipaji cha kuimba?
Unajua vitu kama hivi Mungu ndo huwa anatoa. Kuna vipaji vya aina vingi, sawa? Mimi nimejigundua naanza kuimba niko kama darasa la 6 hivi. Ndo nimegundua.
Uligunduaje sasa? Ni kitu gani kilitokea? Ulikurupuka tu kitandani ukaanza kuimba? Ama labda ilitokea tu ukaanza kuimba? Hebu tuambie bana, ilikuwa kwaje?
Hapana, unajua kipindi kile bado tuko watoto. Unajua unaimba kwaya ile ya watu wazima, mnaimba na watu wazima kwaya ile, si unajua? Kwa hiyo tulianzia kule. Kadri Mungu alivyoanza kutukuza kuza kidogo hapo, tukaanza na siku kuimba binafsi kama binafsi kama hivi. Tunashukuru Mungu akatukuza, tumekuwa kuwa kidogo kama hivi.
Sawa, una ngoma mbili. Ngoma yako ya kwanza inaitwaje?
Ngoma ya kwanza inaitwa Upendo Umetuimarisha.
Upendo Umetuimarisha. Hebu tupe kidogo basi tuamini kwamba hii ni ngoma yako pia ya Upendo Umetuimarisha.
Hey, hakuna dawa iwezayo futa makosa ya mtu, kamwe sijaona, kamwe hakuna. Hakuna mtu awezaye badilisha moyo wa mtu, mi sijamwona, kamwe hakuna. Amebaki Bwana tu mwenye upendo wa kweli, asiyefananishwa, asiyefananishwa. Hakuna dawa iwezayo futa makosa ya mtu, kamwe sijaona, kamwe hakuna.
Sawa, nice.
Ya.
Hebu tuambie, ngoma unaandika mwenyewe, unaandikiwa?
Hii ngoma moja niliandikiwa verse ya kwanza na chorus, lakini mwisho verse ya mwisho nilimalizia mimi.
Ya pili pia
Ya pili niliandika mwenyewe.
mwanzo mwisho.
Ya.
Sasa hebu tuambie pale shuleni wao unaposoma pale, mwalimu mkuu anafahamu kwamba wewe ni msanii ama walimu wanafahamu pia, wanafunzi wanafahamu kwamba wewe ni msanii?
Baadhi ya walimu ambao wanafahamu, lakini si wote.
Wanafunzi.
Wanafunzi wanafahamu hilo.
Kumekuwa kuna sherehe mbalimbali zinazoshirikisha shule, nikimaanisha kama graduation, lakini pia kuna matamasha mbalimbali ya shule kwa shule. Haya katika matamasha haya ya shuleni umewahi kushiriki na kuimba?
Ya, katika matamasha haya huwa nashiriki shuleni ya.
Hebu sasa turudi kwenye hali halisi ya maisha ya shule mwanangu. Wanawake hawakusumbui sana
Amna, unajua ukiwa umesimama katika kazi ya Mungu unaangalia. Japokuwa majaribu yapo, unajua sisi waimbaji jaribu kubwa sana ni wanawake, mtumishi.
kweli?
Ya, ni wanawake, lakini unamwomba Mungu akutie nguvu na afanye nini, akuongoze. Maana bila kuongozwa na Mungu hamna chochote.
Hebu tupe ukweli bana, wewe unapata majaribu mangapi labda kwa wiki, kwa siku kupitia huko shuleni?
Unajua nini?
Yaani unatongozwa mara ngapi kwa siku ama unapata wanawake wangapi wanaokuapproach wewe kwa siku, mwezi, wiki?
Majaribu
Hebu tupe tu takwimu.
amna, unajua unaepukana, si unajua? Unaepukana, unajua
Nataka kufahamu unatongozwa mara ngapi? Licha tofauti na kuepukana, sawa tunaepuka, lakini je, unatongozwa mara ngapi?
amna, niseme kwamba mwanamke anifuate direct anitongoze.
Hapana, lakini hivi na kuna viashiria fulani hivi unakuwa unaviona, lakini kuhusiana na mambo ya kutongozwa hapana.
Kwa hiyo huna uthibitisho wowote?
Ya.
Sawa, wanawake wamesemekana kwa brother kwamba ni watu wenye majaribu. So msiwe na majaribu sana kwa mwanafunzi mwenzetu bado anasoma. Mimi nataka kufahamu kitu kimoja sana. Wewe una mpenzi?
Hamna.
Hauna?
Sina.
Kabisa.
Sina.
Hauna nificha kwa sababu tuko ndani ya kamera.
Hamna. Unajua hivyo vitu vina wakati na nyakati, sawa? Kwa hiyo ikifika wakati, na wakati imeandikwa kabisa katika kibibilia, wakati ni pale ambapo unakuwa umeshaoa, ule ndo wakati wa kuyaruhusu yale mambo. Lakini sasa hivi ukiwa unasoma, inatakiwa akili zako zote zifeel kwenye kusoma, zisifeel katika relationship ya mapenzi. No.
Takwimu zinaonyesha kwamba ukitoa Mbeya ukatoa Mwanza, Dodoma ndo mkoa ambao una wasanii wengi wa gospel na wanaofanya vizuri. Hii katika tasnia ya mziki wa gospel, wewe unaionaje kwa Dodoma? Game ya gospel Dodoma unaionaje?
Kwa Dodoma. Kwa Dodoma kiukweli, unajua kuna waimbaji sawa, wapo wengi, lakini kitu ambacho kinatukwamisha kama sisi, unakuta hauna support yoyote. Unajua mziki hauwezi ukaenda pasipokuwa na fedha, sawa? Studio unaingia na hela, si ndio? Video hela. Yaani vitu vingi vinahitaji hela. Kwa Dodoma watu wanajua, lakini kinachokwamisha ni kama hivyo, hana support ya yeye kumfikisha mahali anapopataka. Ni hivyo.
Ukiwa kama msanii unahisi nini kifanyike sasa ili kupata hao supporters? Kwa sababu mtu hawezi kusupport kama hamna kitu chochote ambacho wewe uko nacho. Hebu niambie sasa kama msanii wewe wa gospel na una malengo yako ya kufika mbali. Unafikiri nini kifanyike kwa baadhi ya wasanii na wasanii wengine wafanye ili kuweza kufikia mbali ama kufikia malengo yenu kama wasanii?
Kikubwa unajua kitu ambacho nakipenda inatakiwa ukipambanie na uhaso. Tafuta pesa, zidi kumuomba Mungu, maana kuna nyakati Mungu akisema ndio, hamna atakaye kuja pinga, sawa? Kuna nyakati unaweza ukawa bado upo chini unaona kama Mungu bado hajaniinua, lakini kuna nyakati ambazo Mungu akija akisema ndio, atainua mtu, sawa, wa kukusapoti, atainua wewe kupata kazi ya kukusapoti hiyo injili yako unayowatolea watu kwa huduma ya uimbaji, itasonga mbele. So wasikate tamaa. Unajua Mungu ni wa nyakati, atafanya.
Ni muda gani ambao wewe unatumia kutunga ngoma, kusoma, una maintain vipi hiyo ratiba yako? Hebu tuambie bwana.
Unajua kuna kipindi bwana, kipindi nipo form 2, yani nilikuwa nimebezi sana kwenye mambo ya kuimba. Nilikuwa sifuatilii kabisa kusoma. Nikikwambia nyimbo hii ya Rafiki wa Kweli nilivyotunga, nilitunga nipo kwenye group discussion. Na form C walikuwa wanaruhusiwa, lakini sisi tulikuwa tunabaki. Sasa ule muda ambao unakuta mimi nafanya group discussion pale, yani inanilazimu unanikuta kama nilikuwa kusoma sasa, yani nashindwa pale tuna discuss, lakini mimi ghafla nyimbo inanijia. Kwa hiyo naanza kutunga pale pale, sifuatilii kuhusiana na nini na kusoma pale. Kwa hiyo nikaona kile kitu kitakuja kuniasili, kwa sababu kitu ninachokisoma pale ndicho naenda kukijibu kwenye mtihani. Nikawa natenga muda, nikawa nimeshajitambua tayari natenga muda. Kuna siku unaweza ukatenga muda kwamba bana, sasa from now unafanya nini? Nasoma. From now labda time fulani nachukua dakika fulani hivi na hivi, masaa kadhaa nafanya mazoezi, labda nafanya kutunga nyimbo hivi na hivi, mambo yanakuwa yanasonga.
Kumekuwa na karia mbili ya muziki wa gospel nikizungumza, kuna wasanii wa zamani ambao ukimweka Bahati Bukuku, kina Boni Mwaitege, kina Rose Muhando, walikuwa wana muziki wao ambao walikuwa wanaofanya, lakini pia kwa wasanii wa kisasa karia hii mpya ambayo imekuja, kina Joel Lwaga tunaona, unaona wasanii kina Paul Clement wanafanya muziki kama tofauti hivi, muziki ambao unaendana na muziki wa Bongo Flava. Unatamani upite katika karia ipi, karia ile ya zamani au karia hii mpya ambayo imeletwa na watu wapya kina Joel Lwaga?
Unajua zamani kipindi kwaya za zamani nani gospel ya zamani ilivyokuwa inaimbwa ni tofauti na ya sasa kidogo. Kwa sasa tunakoendea.
Ehe. Naam.
Maana sasa hivi yani kama gospel unaimba gospel unakuta scale ni nyingi. Maskeli mengi, si unajua. Lakini zamani hizo zilikuwa hamna. Na sisi kama ndo tupo katika hiki kizazi, so tunamtumikia Mungu katika hivyo hivyo katika wakati tulionao kwa sasa.
Lakini wasanii wa zamani umewahi kuwasikiliza na unawafahamu vizuri.
Ya wapo kama wakina Bahati Bukuku, wakina Rose Muhando huko, ni wa kitambo kitambo, kina Ambwene, ni wa kitambo kitambo wa enzi hizo.
Hebu tuambie ni msanii gani wa gospel wewe ambaye anakuvutia na unatamani kufika kama yeye alipo, lakini pia kufanya naye collaboration?
Kufanya kumake collaboration, ningependa sana siku moja ningekuja nifanye collaboration na Paul Clement au Joel Lwaga.
Kwa nini hao wasanii?
Ya, ni kitu ambacho mtu una feel.
Ni kitu mtu ambacho una feel kwamba napenda nifanye kitu fulani na mtu fulani. Ni hivyo tu, sio kwamba hao wengine nimewatenga, sawa. Ni kazi ya Mungu na napenda nifanye na kazi ya Mungu na msanii yoyote mkubwa, lakini kwa wanaowataja ndo role model wangu mimi.
Umewahi kukutana na Joel Lwaga?
Hapana.
Sasa hivi anaweza kawa na kutazama kupitia YouTube channel ya OSTV. Hebu mwambie neno moja Joel Lwaga pale.
Unajua ni ngumu. So naweza nikaongea kidogo.
Twende.
Juzi kati hapa kulikuwa kuna Imago Day ambayo ilifanyika pale Umunga. Nilibahatika kuonana na Paul Clement, kuongea maneno mawili matatu na mambo mengine. Cha kumwambia Joel Lwaga, unajua waonyeshe ushirikiano, sawa? Waonyeshe ushirikiano katika vipaji vya gospel. Mziki wa kidunia wanashirikiana sana na kushikana mikono kuliko sisi, sawa, ambapo tunaisambaza injili kwa huduma ya uimbaji. Sisi kwa sisi hatupendani. So ningeomba hilo siku hata siku nikakutana na Joel Lwaga, bwana naomba kufanya collaboration naye, isifikie hatua ile unajua ya kufanya mambo mengine, yani Mungu tu asimame katika hilo. Napenda one day nije nifanye collaboration naye.
Bwana, kutoka kwenye kiwanda cha sauti nikimaanisha koo kukufikia popote ambako unaangalia hii interview. Sawa. Mimi naomba nikukumbushe tu sasa, cha msingi tumia vidole vyako kupitia kwenye simu yako ama kwenye laptop ama kitu chochote ambacho kinakuwezesha wewe kutuangalia sisi kupitia OSTV Tanzania. Tufollow kupitia page zetu za social media. Tunatumia OSTV TZ, Instagram, Twitter na Facebook kama OSTV TZ, pale pita like, lakini usisahau kutufollow. Lakini point ya msingi kabisa, usisahau kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama OSTV Tanzania. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa mambo mengine mengi. Mimi naitwa D-Star, nyuma ya kipaza nilikuwa na Dante ambaye amesimamia kwenye kitakatisi cha picha, nikimaanisha kamera.
Asante kwa kutazama OSTV.